Hebu tuseme kama Bwana aishivyo. Hebu sema tena, kama Bwana aishivyo. Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili. Tutasoma maandiko mengi kidogo, lakini twende pamoja hatua kwa hatua. Hapa tunawasoma watu wawili, Eliya Mtishbi na Elisha. Biblia inasema Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, Bwana, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, na tazama. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Hebu sema Elisha akavuka. Ulikuwa mtihani mkubwa sana, kwa sababu Elisha alikuwa na Eliya, ameona miujiza mikubwa ya Eliya, Mungu akimtumia kwa ishara na maajabu makubwa, na watu wengi walijua Elisha yuko pamoja na nabii Eliya. Kwa hiyo labda kwa lugha inayoeleweka, alikuwa kijana wake mwaminifu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unajua kazi aliyokuwa anaifanya Elisha wakati yuko na Eliya? Wangapi wanajua? Wangapi wanajua jamani? Unajua tunaendelea na kusoma Biblia. Kwa hiyo ninaamini kwamba tunaendelea vizuri kusoma Biblia. Bwana asifiwe sana. Haya mambo tayakuta kwenye Biblia takatifu. Sasa huyu Elisha yeye alikuwa yuko karibu na Eliya, na watu walimjua Elisha kwamba ni mnawishaji wa Eliya. Hiyo kazi ndio aliifanya kwa bidii. Yeye ndio alikuwa anamnawisha naye Eliya na kufanya mambo mengine, huduma za karibu karibu. Najua mtu akiwa karibu ndio anashika, kama ni mikoba, kama ni nini, mahali popote Eliya na Elisha wako karibu. Na Biblia inasema ya kwamba Eliya alijua ya kwamba nitaondoka, maana watumishi wa Mungu huwa tunajulishwa yanayojiri mbele. Biblia inasema Roho Mtakatifu atawapasha habari hata ya mambo yajayo. Na ndio maana hauna haja ya kuogopa ukiwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema tena amen. Nitashangaa sana kuona aliyeokoka anaogopa kama wapagani. Dunia.
Nzima imejaa hofu. Dunia nzima imejaa hofu. Hata wasomi wamejaa hofu. Hata maprofesa wamejaa hofu kwa ajili ya gonjwa la corona. Nitashangaa kama na wewe uliokoka umejaa hofu. Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Haleluya! Tukiwa na Yesu tunaambiwa hata mambo yanayokuja, alafu yakija tunakabiliana nayo kwa jina la Bwana wa majeshi. Si kwa nguvu zetu, si kwa elimu yetu, si kwa maarifa tulionayo, wala kwa ujuzi wowote, kwa jina la Bwana wa majeshi. Na ndio maana hata Daudi wakati anaambiwa kwamba huyu mtu unayemkabili Goliath ni mtu wa vita tangu ujana wake, utamwezaje Goliath? Daudi akasema, nilikuwa kule nachunga mifugo ya baba yangu Yese. Alipokuja dubu kuninyang'anya mfugo, nilimkamata nikamrarua na kumuua. Mungu aliyenisaidia kule machungani, huyo Mungu ndiye atakaye niwezesha, atakayenipa nguvu za kumuua Goliathi asiyetahiriwa. Haiwezekani Goliathi ayatukane majeshi ya Mungu aliye hai. Hebu sema haiwezekani. Sema kwa sauti, haiwezekani. Shetani atambe, haiwezekani. Lazima apigwe, lazima, lazima, kwa jina la nani? Mapepo lazima, magonjwa lazima, mashetani lazima, vibwengo lazima, kazi za wachawi lazima, kwa jina la nani wapendwa? Piga kelele kwa Bwana Yesu. Piga kelele tena kwa Bwana Yesu. Piga kelele tena kwa Bwana Yesu. Mambo ya mbinguni yanataka watu wenye imani thabiti, hawayumbishwi na upepo wowote. Hata upepo ukitoka mashariki ukija, hamyumbishi mtu aliyeokoka. Na ndio maana sisi hatuyumbishwi na imani potofu, wala hatumo miongoni mwa wanao sita sita. Watu wa njia mbili Mungu hatembei nao. Mungu hajawahi tembea na watu ambao wanasema sijui. Mungu anatembea na wale wanasema msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, maana Mungu wetu yuko pamoja nasi. Hao Wamisri mnaowaona leo, hayo magonjwa unayoyaona leo, hiyo tabu unayoiona leo, hautaiona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sema amina ya nguvu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Kinachotakiwa ng'ang'ana kwa Yesu. Kama Bwana aishivyo, sitakuacha. Kama Bwana aishivyo, sikuachi. Hebu sema, Yesu, sitakuacha hata iweje. Nilimfurahia mtu mmoja alipita kwenye majaribu mazito wakati wanamsonga songa. Tunajua kuna marafiki wabaya wanasema, wewe bado umeshikilia ulokole, wewe tumia na akili.
Geukie jirani yako, mambo hayo yapo hayapo? Walokole wa digital. Alafu na upenda wokovu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukimpeleka kwenye analog yuko. Haleluya. Ukimpeleka kwenye digital, haleluya, yupo. Jana yupo, leo yupo, juzi yupo. Ni yeye yule jana, leo na hata kama huyu mtu alisema, hata kama mnishawishi mimi na Yesu, hata kama mniambie nende kwa mganga, haendi mtu hapa kwa mganga. Bwana yuko pamoja nami. Sema amina ya nguvu. Sema amina tena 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 tena. Alafu mpe Bwana makofi na vigelegele. Ninaposema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, maana yake alikuweko zamani, leo yupo, ataendelea kuwepo. Ukibeza maneno yake utakutana naye mbele ya safari. Unajua wengine wapo kanisani na beza, anasema hapa lazima ujiongeze mwenyewe. Una uwezo. Sisi tunategemea Mungu aliye hai. Sema amina ya nguvu. Nimekuambia hata wanasayansi wanashindwa vitu vingine, kama corona hivi wameshindwa eti. Lakini Yesu hajashindwa eti. Haleluya! Mwambie jirani yako usiogope. Haleluya, haleluya. Hebu sema kama Bwana aishivyo, sitamwacha Mungu wangu.